Jana Davido alikuwa na show Dubai na akamwalika Diamond Platnumz pia kwenda kusupport show ya Davido hiyo, na Diamond Platnumz aliweza kufika, na hizi ni video ambazo WCB Wasafi Record Label wameweza kuposti kupitia ukurasa wao wa Instagram, video mbalimbali ambazo zinaonesha Diamond Platnumz hapa alikuwa akipiga story za hapa na pale na Davido. Unaona bwana, utani kama wote na nini, na maoni ya watu ni mengi, kila mmoja akizungumza lake. Huyu hapa anasema wasanii wakubwa wapi wakuu, kwa sababu WCB wameandika kwamba wasanii wakubwa Davido na Diamond Platnumz wakiwa pamoja Dubai. Sasa huyu hapa anasema wasanii wakubwa ya wapi? Hapo Davido angelikuwa na Eddy Kenzo, tungesema wasanii wakubwa, maana Grammy, kwa maana ni Grammy nominees. Chawa wa Niger Grammy consideration kwa miaka 15, sasa bado tu. Huyu anasema kwamba tafuta hela, umaskini sio ukilema. Huyu anasema umeongea kikubwa sana mzee, ujue umaskini ukizidi au ukiweka na chuki ni unakuwa mchawi kasoro tunguli na ungo tu. Huyu anasema kwamba hapo Davido anamlalamikia Diamond Platnumz, anamvimbia simu zake ashiki kabisa siku hizi. Huyu anasema kwamba haya bwana. Huyu anasema kwamba ndio maana anamwambia mbona jina lako halija, kwamba ndio anamwambia mbona jina lako halijatoka, maana matokeo ya darasa la saba yametoka huko Grammy. Huyu anasema kwamba Davido anamwambia kwa nini unavimba sana siku hizi upokei simu zangu? Anasema umeona kwamba umeona nimekula nominated Grammy, umeanza kuwa chawa. Haya, niambie unataka nini? So hapo ananukuu kila ambacho Diamond Platnumz na Davido alikuwa akizungumza kwa sababu hakisikiki. Record label ya Wasafi wameweka hapa muziki. Huyu anasema kwa hiyo na wakati huo wimbo kwamba kwa hiyo na wakati huo wimbo huyo anamsema kajifanya julikane, hiyo ngoma aliandikiwa, sijui ana maana gani. Huyu akaja akasema kwamba angalia shingo ya Davido alafu angalia shingo ya Diamond Platnumz, ndo utajua Diamond bado sana, alafu ni mjanja mjanja tu. Huyu anasema kwamba nasemaje? Anasema kenge kubwa ya Tanzania iko na msanii wa dunia. Huyu anasema kwamba chuki zingine hazina sababu jamani, kwani Diamond Platnumz alianza kuwa CCM mwaka huu, mbona mnamchukia hivyo? Mbona mkumchukia toka awali? Huyu anasema haya mambo ndio wenye chuki na wivu na Diamond Platnumz ndio wanazidi kuumia. Halo, Diamond Platnumz yuko busy na kazi zake, piga kazi kijana, yatapita haya. Wanataka kukupa kesi ya isiyo kuhusu kwa wivu wao.